Sijakosea, sijakosea.
Na itampa nuru kila mmoja.
Amina.
Na tuna muda mchache, lazima tumfuate Yesu. Na hivi sasa niko na gari. Tukipanda tunaondoka. Na hao walionishika hapa ndio wafuasi wangu ambao tutapaa nao mbinguni. Pandeni tuondoke.
Ablaza, usimpige bwana. Si unajua mtu mwenye akili hamna huyu.
Hapana, wewe hujui jinsi nilivyosumbua. Mimi sijalala hii siku ya nne. Ni masoko mengi nimeenda na leo namkuja kumuona.
Hata kama.
Naomba unisikilize vizuri. Huyu mpeleke kwa mke wake. Yule mke wake ndo anajua wapi huyu ampeleke.
Sawa.
Sasa mimi napita kwa shangazi. Sikiliza, asikuachie.
Haina shida.
Mshike vizuri.
Atafika.
Mshike vizuri.
Pita huko. Neli. Neli. Njoo huku. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Umeona? Sasa wewe unapajua kwa mume wako si mganga? Unapajua? Naomba tupeleke.
Sijakosea, sijakosea.
Wewe dada, samahani.
Marhaba. Bwana vipi?
Na safi.
Ah, kwema.
Samahani.
Ndio.
Nimeona nimrudishe na huyu kabisa niwakusanya hapa ili nipate kujua. Mbona mmemkamata huyu ya rafiki yangu, mnampeleka wapi?
Tunaenda kule Tunaenda kanisani.
Wewe tulia kwanza, tulia kwanza. Huyu mimi ni mdogo wangu. Afu na huyu hapa ni dada yake. Huyu hapa ni mke wake. Sasa huyu ni mume wake. Kwa sisi tunavyojua. Ila huyu ana mwanamume mwingine huko aliolewa naye. Sisi hatumfahamu, yeye ndo anamfahamu. Sasa huyu nasikia ni mganga ambaye amemfanya hivi mdogo wetu sisi hapa. Kwa hiyo hapa unapotuona mguu tunavyoelekea huko, tunataka tumuone huyo aliyemfanya hivi ili mdogo wetu arudi apone kama alivyokuwa mara kwanza.
Ndio.
Sasa sikiliza, tangulia. Sawa? Nenda kawaambie nimempata na kuja. Nimefanyaje?
Umempata na unakuja.
Mwambie nimempata anakuja, sawa? Sikilizeni bwana. Hapo sio kwenda tu kumpeleka kujua kwa nini kamfanya hivi. Na yani hatutoki mpaka huyu apone.
Kabisa.
Hilo sana. Haya, ongoza njia, ongoza njia, twende. Twende. Wala hakikisha umefika, sawa? Yaani hilo bora kitaeleweka.
Wamgomeye milamba sule yale yale, wamgomeye milamba sule yale yale, wamgomeye milamba sule yale yale ya ya. Wamgomeye milamba sule yale yale, wamgomeye milamba sule yale yale, wamgomeye milamba sule yale yale. Wamgumie milamba sule yale yale, wamgumie milamba sule yale yale, wamgumie milamba sule yale yale. Wamgumie milamba sule yale yale, wamgumie milamba sule yale, wamgumie milamba sule yale yale.
Mmeona?
Umeona shetani? Umeona shetani huyu? Shetani ametoka magharibi, kaskazini, mashariki na kusini. Anataka niteke mimi. Mimi haniwezi, natembea na nguvu ya damu ya Yesu.
Tulia kwanza bwana wewe. Ndugu wangu msikilize bwana, msikie. Sikilize bwana. Subiri bwana wewe. Halo brother. Huyu unamfahamu?
Namjua ndio.
Ni nani wako wewe kweli?
Mke wangu.
Mke wako eh? Kama huyu ndo mke wako, huyu ni mdogo wangu mimi hapa. Na huyu hapa ni dada yake.
Kabisa.
Sawa. Ila huyu nahisi mliachana kitambo sana na huyu hapa. Ndio hivyo. Tuliachana naye kitambo sana huyu wewe.
Hapana, alitoroka nyumbani.
Alitoroka. Mdogo wangu alikuwa kwenye hali nzuri, alikuwa mtu mzima kabisa. Kila kitu unayomueleza anajielewa. Leo hii mdogo wangu akili zimemtoka kwa ajili yako wewe hapo. Kisa kuishi na huyu unayesema ni mke wako. Kwa hiyo nimekuletea mdogo wangu umrudishie kama mara kwanza alivyokuwepo.
Nakuchungulia, nakuchungulia. Ananichekea yule, unanichekea mimi.
Tulia kwanza.
Alafu mimi nilikuwa naomba nimkumbushe kitu. Kulinda familia ni jambo moja kubwa sana. Unakumbuka ulivyonikuta mimi na mdogo wako pale getini?
Lapo jua hili.
Tukaongea maneno magumu tena bila hata ya kujali.
Na hili jua lilikuwa ni sahani, sinia. Na lilikuwa la ubwabwa.
Tunatongozana, tunapiga story au la, lakini hivyo hivyo pia kwa hawa, mapenzi makubwa sana kwa familia yao.
Tulia naye bwana.
Ndio.
Sijawahi kuona mtu mjinga tena mpumbavu kama wewe, ambaye atatengeneza na kulinda familia yake akaharibu familia za wenzake. Ni kufungua ofisi za mikopo tena mochwari. Yaani ulikuwa unajaribu tu kuliziba tundu la panya kwa mkate. I remember you. Kuna vitu vingine lazima utumie akili.
Kwa hiyo mke wangu mnaniachia au mnaondoka naye?
Kusema ukweli, kwa upande wangu mimi, samahani sana, mimi nimekuja na hawa kama mashahidi tu, sijaja na ndugu yangu hata mmoja. Nadhani ndugu zangu nawajua. Kwa hiyo nachokuomba, chonde chonde, umtibie ndugu yao, aondoke naye akiwa salama kabisa. Kama tatizo lako wewe na mimi, nimekuja tutamalizana wenyewe, ila huyu hana tatizo lolote. Kwa hiyo nakuomba umtibie apone, aondoke naye.
Na hiyo sio ombi, ni amri, umtibie ndugu yetu apone, turudi naye nyumbani.
Kusema ukweli, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumleta huyu atibiwe. Hayo mengine utajua wewe. Unile nyama, yani unichinje, unifanye vyovyote vile unavyojua, ila kikubwa huyu atibiwe aondoke. Ila mimi kuishi na wewe, kusema kweli mimi sikupendi, na sijawahi kukupenda. Kwa hiyo maamuzi mengine, yani jukumu lako wewe mwenyewe utajua unafanya nini. Kwa hiyo kivyovyote vile maamuzi unayo wewe.
Vipi? Wapi? Shida nini?
Unajionaje?
Eh?
Unajionaje?
Niko safi Shida nini kwani?
kabisa. Unatuelewa sisi tuliokuwepo hapa?
Eh.
Mimi nani?
Kaka.
Huyu
Mimi.
Dada.
Ndio namfahamu.
Labda mnikumbushe. Simfahamu.
Basi nitakwambia, nitakuja nitakuhadisia vizuri nyumbani tukirudi, sawa?
Na mimi je?
Mke wangu.
Niseme asante sana. Wifi yangu na shemeji yangu Madani pamoja na wifi yangu upande mwingine. Na wewe. Kusema kweli naombeni mnisamehe sana. Yaani naomba msamaha wenu uwe, yaani sijui hata nisemeje. Na mimi pia ni binadamu. Kukosea tumeumbiwa sisi wanadamu. Yaani tushukuru tu Dani wetu amepona na yupo salama Hiki ndio kitu cha msingi.
kabisa.
Tuseme asante. Kwa hiyo nilikuwa nawaombeni mchukue Dani muondoke naye.
Sawa, haina shida.
Kuhusu mimi msijali, mimi nitabaki naye.
Sisi hatuna shida, mradi ndugu yetu kashapona, sisi tunaondoka naye, haina shida.
Sawa, nyewe msijali, niacheni hapa, ondokeni.
Sawa, ila tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Sawa.
Sawa shemeji.
Sawa.
Sawa.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Hivi kaka, unajua kuna dhambi nyingine unazotenda shetani anakutuma, lakini kwa hili hapana. Mwache mtu afanye maamuzi yake binafsi.
Unaweza kuondoka, uko huru kuanzia sasa. Nenda.
Odi odi mganga alienda kubisha bwana mmoja, anaumwa na maradhi, anahitaji kupona. Eti atampa dada
Umesema ameenda wapi?
Ameenda huko kwenye vikoba vikoba vyake huko nini, kufuata fuatilia na madeni yake huko.
alimwahidi mganga, akimponya akapona. Tamaa zimemshika mganga, kilichotokea.
Sipati picha yani yuko kwenye hali gani alivyoona mimi niko mbali.
Ndio.
Eh? Lakini mimi namshukuru Mungu niko fresh. Yaani nimepona, yani niko fresh kabisa, sina tatizo.
Hata mimi mwenyewe.
Ya sio mbaya, Mungu amesaidia. Kama akirudi shangazi wewe mwambie.
Sawa.
Shangazi yako yuko poa, yani yuko fresh.
Sawa.
Na kutokana sijamkuta hapo, moyo wangu naumia, natamani nimuone shangazi yupo kwenye hali gani.
Sawa, mimi nitamwambia.
Haya. Sawa. Basi mimi Mungu akipenda nitakuja kesho. Kesho nadhani nitamkuta. Ah, poa. Poa, mimi sasa hivi niko fresh.
Da, hapo mwenyewe nafurahi.
Unaona mwili wenyewe umekubali.
Kweli, na jimu imeingia hapo.
Ah, maisha yanaenda.
Da, poa bwana.
Ndio ujana wewe utafanyaje?
Ba, poa bro bwana.
Sijakosea, sijakosea. Odi odi mganga alienda kubisha bwana mmoja, anaumwa na maradhi, anahitaji kupona. Eti atampa dada alimwahidi mganga, akimponya akapona. Tamaa zimemshika mganga, kilichotokea ona. Nazi inayotumika kuungia mboga imenitoa kafara mimi. Eti kanifunika mikaniroga ili tu asiwe na mimi. Au kosa kumpenda ni yeye Na mapicha picha, nimewakosea nini?